Manispaa, tekelezeni wajibu wenu wa kusimamia hilo, na atakayezembea kwa sababu yoyote, mkurugenzi, chukua hatua kabla ya mimi na wewe hatujachukuliwa hatua na anayetuteua. Nazungumza hayo na kuanzia kesho, kama sio mimi, katibu tawala, meya na mkurugenzi, ofisi yenu hii kuanzia kesho. Hakuna ruhusa ya mfanyabiashara yoyote kubaki kwenye eneo linojaa maji. Rudini kwenye utaratibu mlioelekezwa. Mkurugenzi, sogea, sikusema hayo. Eneo hili lote mpaka mwisho kwenye plani ya soko hili hakukai watu, pasifanywe biashara. Tulisema kuwekwe nini? Maegesho ya magari ya mizigo yanayokuja kushusha mizigo, wasikae watu, au sivyo? Aliyeruhusu wafanyabiashara akae nani? Mawili, kama hamwezi kujibu. Aidha wasimamizi wa soko, manispaa, sivyo? Wasimamizi wa wafanyabiashara, jumuiya, na wale waliokuwa hawamo kwenye jumuiya wao wenyewe kwa maamri yao. Mkuu wa wilaya mara ngapi alikuja kuomba msikae humu mnamopita maji? Semeni wenyewe.
Changamoto ilijitokeza baada ya kuonekana mwelekeo wa soko halikidhi mahitaji ya wafanyabiashara.
Na hilo ni jambo ambalo lipo.
Sasa kama
Tumehamisha wafanyabiashara sokoni wakiwa 3,500. Na tulipopanga mabanda hapa, tuliyapanga mabanda kutosheleza wafanyabiashara 3,500. Tukajenga mabanda ya awali 23. Au sivyo? Sasa kama kuna mtu lengo lake aondoke Hamida, hii ni taasisi ukuu wa wilaya. Leo yupo Hamida, kesho atakuja mwingine. Lakini tufate maelekezo ya serikali. Kote watu wameenda kuweka vipolo, alafu maji akija wanasema wanaroa. Nani kawapangia kule? Mwanzoni kule kwenye mabanda katikati tulizuia watu wasikae. Watu walivyozidi nilikuzuieni? Watu wapo mpaka unamkiuka mtu unaingia dukani. Sijazuia kwa sababu najua idadi imeongezeka hapa. Lakini huku tulizuia watu wasikae. Manispaa tumeelekezana wiki mbili zilizopita, ondoeni watu warudisheni mabandani, tujaze kifusi. Mtaro ulijengwa, bahati mbaya hesabu za mainjinia zilikwenda sivyo, rekebisheni. Walikuja hawa na mawazo yao ya maji yapite vipi. Manispaa ikaja na mawazo yao, nikasema unganisheni hizo idea mbili za wasiojua engineering kama mimi na wanaojua, fanyeni. Nilitoa maagizo ulivyotoka mwelekeo wa mvua za vuli, nikaita kikao, nililizungumza hili, mvua zinakuja. Kama watu wawe maagizo hamkumpa mkurugenzi, watendaji mlokuwepo, meya ulikuwepo, mkuu wa soko ulikuwepo, mkuu wa nini jumuiya ya wafanyabiashara ulikuwepo. Nilitoa maelekezo gani?
kifusi
Kifusi manispaa watie, lakini manispaa hawawezi kutia kifusi kabla wafanyabiashara hawajaondoka wakarudi kule. Unatiaje kifusi vibanda vimepangwa kama hivi? Unatiaje kifusi hapa? Unatiaje kifusi meza zimepangwa hivi? Niliagiza hivyo. Na juzi nimetoa barua kumuuliza mkurugenzi. Mkurugenzi, barua yangu umeipata hujaipata? Maana nimetoa agizo la mdomo kwenye kikao hukuwepo, nikaomba muendelezo. Baada ya kuja hapa nikaona hakuna kilichofanywa. Naomba nitoe maagizo yafuatayo. Mkurugenzi na timu yako, simamia watu kurudi kwenye mabanda. Natoa siku hizi tatu. Katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara na mkuu wa soko, wafanyabiashara walokuwepo kwenye eneo ambalo tulikataza lisifanywe biashara kwa sababu ya maji, warudi kwenye mabanda. Kama soko limejaa kwa hao waliozidi, leteni maombi, tutafute eneo jingine watu wakaekwe. Lakini kwenye eneo ambalo tulishaelekezana toka tunafungua soko hili tarehe 25 mwezi wa 3, maeneo yalokuwa yanapita maji tulikatazana. Sasa watu wote ndani ya siku tatu warudi kwenye mabanda.
Wakati watu wanarudi kwenye mabanda, mkurugenzi na timu yako tafuteni kifusi kijazwe hapa ndani ya siku 3 mpaka 5. Na huku hatarudi mtu mpaka tuje tuweke utaratibu wa pamoja. Vile vile kama tulivyopanga kule, mimi nikasimamia, na hili tutakuja kulisimamia kwa pamoja. Nazungumza hayo na kuanzia kesho, kama sio mimi katibu tawala, meya na mkurugenzi, ofisi yenu hii kuanzia kesho.